Hii ni Luck Sports TV, chaneli yako mahususi kabisa kwa habari za michezo. Karibu na karibia ni kuhabarishe kuhusiana na habari mbalimbali zinazoendelea katika maeneo mbalimbali duniani, ikiwemo soka letu la hapa nchini Tanzania. Baada ya mapumziko, hatimaye Ligi Kuu Tanzania Bara msimu wa mwaka 2022-23 imeweza kutimua vumbi, ambapo Young Africans Club leo watashuka dimbani katika dabi ya aina yake na Azam FC kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam majira ya saa 1 kamili hapo usiku, ambapo Yanga watawakaribisha Azam FC kwenye mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Wakati tukijiandaa na mechi hiyo, kuna mambo makubwa mawili yanaendelea kwenye klabu hizi. Yanga wao bado kuna hali ya vuta nikuvute kuhusiana na usajili wa mchezaji Tuisila Kisinda ambaye shirikisho la soka Tanzania TFF limefuta usajili wake wa winga huyu kwenye orodha ya wachezaji 12 wa kigeni watakaocheza msimu huu. Na hii ni kutokana na basi na wao Yanga kuchelewesha usajili wake, lakini Yanga wao wanasema hawakubaliani na hili na wanasema Tuisila Kisinda lazima acheze. Sasa kumekuwepo na vuta ni kuvute kweli kweli. Wao TFF wanasema kwamba Tuisila Kisinda hawezi kusajiliwa kwa sababu Yanga wamekiuka baadhi ya kanuni, lakini Yanga wao wanasema kwamba lazima acheze, na Yanga wamekuwa wakishutumu sana TFF kwamba wamekuwa wakionewa, baadhi ya maamuzi ambayo yamekuwa yakifanywa na TFF yamekuwa sio rafiki kwa lengo la kuidumaza na vitu kama hivyo. Haya yote tusubiri tuone itakuwaje leo kwenye dabi hiyo, endapo mchezaji huyo Tuisila Kisinda atakuwa uwanjani au hatakuwa uwanjani. Lakini TFF wao tayari wameshaweka wazi kwamba Tuisila Kisinda usajili wake umefutwa kutokana na mambo ya kanuni hayo katika mchezo mpira wa miguu. Kwa upande wa Azam FC wao leo wamemtangaza Mfaransa Denis Lavergne kutoka kuwa kocha wao ambaye atairithi mikoba ya Abdi Hamid Molin ambaye alikuwa kocha hapo awali. Kwa hiyo Mfaransa huyu Denis, kwa taarifa ni kwamba tayari yuko safarini kuja nchini Tanzania kwa ajili ya kukinoa kikosi cha Azam FC. Mengi kuhusiana na haya ni kusii mpenzi mtazamaji wa Luck Sports TV, endelea kufuatilia, na kama bado huja subscribe endelea kufanya hivyo, na usisahau kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kutazama video zetu mara tu zinapopachikwa hapa kwenye channel yetu. Asante na kwaheri kwa sasa.